Haina haja ya salamu. Nimewaita hapa kwenye kikao cha dharura. Kijijini kwenu kuna kiumbe hatari kimeingia. Nimewaita hapa ili niwaongezee nguvu. Wote inameni chini. Nendeni kwenye majumba yenu, na huyo kiumbe yupo huko huko. Kikiwazidi nguvu, rudini kwangu.
Sawa mkuu.
Hakuna kiumbe chochote kile ambacho kinaweza kikanisumbua hapa chini ya jua. Nitapambana nacho mpaka mwisho.
Oh, aye, mtoto marehemu.
Eh, vipi tena huko nje?
Mama Laizer, mara nyingi nimekuja kama Mkristo, lakini leo nimekuja kama mpagani. Nataka nikuulize, yule Laizer mwanangu au si mwanangu?
Baba Laizer, Laizer ni wa kwetu wote, lakini ndio umekuja hata salamu? Mbukwa.
Sijaja hapa kwa ajili ya salamu. Muda wa kafara mimi umefika, na mtoto ninaye ambaye ni Laizer.
Laizer mimi nataka aolewe, na akishaolewa mimi nataka Laizer mimba yake ndio iwe kafara yangu. Na wewe unataka umtoe Laizer, na ukimtoa Laizer muda wa kafara yangu mimi baba ukifika, si watanichukua mimi eti?
Sikia Mama Laizer, siwezi kupata mtoto alafu akashindwa kunisaidia. Sasa nishasema Laizer ndiyo kafara yangu, sawa?
Sawa baba Laizer, lakini nilikuwa nakuomba wewe, si unayo yule mtoto wa mjini, mtoe kafara huyo, ili na mimi huyu anisaidie kwenye kafara zangu. Huo unaoleta baba Laizer ni ubabe.
Sio ubabe Mama Laizer. Utakapoiona tena sura hii ndani ya mji huu,
Afe beki afe kipa, hapa Laizer haendi kokote, tutauana mwaka huu.
Kevin, unakuja na mama yupo?
Acha woga ise. Mimi sasa hivi simuogopi mama. Nimekuja nikusifie kule swala la jana. Ah, si. Kumbe dunia wanawake wazuri bado wapo. I promise you. Siwezi kukuacha maisha yangu yote. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, hata dunia iumbwe upya, mimi naendelea kukupenda wewe tu. Laizer, I love you.
Asante. Hata mimi pia nakupenda. Kwanza nashukuru Mungu kwa kukuleta hapa. Nakupenda na nakuhitaji. Yaani katika maisha yangu sijatokea kumpenda mwanaume yoyote zaidi yako wala kumpa mwili wangu auchezee. Nakupenda. Naomba usiniangushe katika hili.
I promise you, siwezi kukuacha. Ukinipenda nitakulipa upendo, ila kuwa makini, mama asijue mapema mno. Subiri niweke mambo yangu sawa, alafu nitakuja.
Sawa, haina shida.
Aya, poa, baadaye basi.
Kaa poa, ngoja nimwahi mama.
Karibu karibu baba, karibu.
Asante, asante.
Karibu karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Mbukwa.
Mbukwa ilene.
Karibu ukae, karibu.
Aya, asante.
Karibu sana.
Mama Laizer.
Ndio Shabani.
Unajua mzee Kibuzi ni mzazi mwenzio.
Ndio.
Kaa naye chini ili muongee tujue hatima yake.
Sikiliza Shabani. Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Yule mzee ana mtoto wake mjini.
Nilimwambia akamtoe yule kafara, hataki. Huenda anataka kujitoa sadaka mwenyewe.
Jana nimetoka mzimuni, alichosema mkuu, tunaweza kumpoteza mzazi mwenzio. Nenda akamshauri mara ya mwisho. Mizimu haina masiala.
Sawa Shabani, nitaenda kumshauri kwa mara ya mwisho, ila nikimwona kichwa ngumu nitamwacha tuone mwisho wake.
Sawa, nilipita tu kukwambia hayo, tutaonana mzimuni baadaye.
Sawa Shabani, kwa heri.
Sawa.
I promise you, siwezi kukuacha maisha yangu yote. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, hata dunia iumbwe upya, mimi naendelea kukupenda wewe tu.
Na mwanaume yoyote zaidi yako wala kumpa mwili wangu auchezee. Nakupenda, naomba usiniangushe katika hili.
I promise you, siwezi kukuacha. Ukinipenda nitakulipa upendo.
Na mwanaume yoyote zaidi yako wala kumpa mwili wangu auchezee. Nakupenda, naomba usiniangushe katika hili.
I promise you, siwezi kukuacha.
Mwanangu, nakuangalia kule na huku, kumbe uko huku.
Ukinipenda nitakulipa upendo.
Mama. Reza, vipi mwanangu?
Eh, mama. Ah, safi.
Safi.
Mm,
Safi kabisa.
safi tu.
Mwanangu, mbona unaonekana kama hauko sawa? Unaonekana mtu mwenye mawazo sana. Una shida gani mwanangu? Vipi mwanangu, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana? Sijazoea mwanangu kukuona hivi. Hebu niambie, shida nini mama?
Hapana mama, nilikuwa tu nawaza jinsi gani nikiolewa utakuwa na furaha mama yangu.
Sawa mwanangu, naomba uwe makini, usisahau kunishirikisha kila unalolifanya. Si unajua ndio mwanangu wa pekee, mimi sitaki upotee.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi ngojea mimi nikaangalie kuni, maana hakuna hata kuni ya kupikia jioni.
Sawa mwanangu, lakini uwe makini. Si unajua hiki kijiji mwanangu, kuna mambo mengi ambayo hayafai.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kevin, unakuja na mama yupo?
Acha woga ise. Mimi sasa hivi simuogopi mama. Nimekuja nikusifie kule swala la jana. Ah, si. Kumbe dunia wanawake wazuri bado wapo. I promise you, siwezi kukuacha maisha yangu yote. Yaani kwa jinsi ninavyokupenda, hata dunia iumbwe upya, mimi naendelea kukupenda wewe tu. Leila, I love you.
Asante.
Kevin, Kevin mwanangu. Vipi mwanangu? Mbona unaonekana leo una mawazo sana? Tatizo nini baba?
Hapana baba, mimi nipo sawa, ila tu nilikuwa kuna kitu kinanisumbua kichwani kwangu. Nikuulize baba.
Uliza tu mwanangu, siogope.
Hivi baba, mwanamke mwema anapatikana kijijini au mjini?
Mwanangu, mke mwema anapatikana popote pale, ila kikubwa mno hakikisha mwanamke unayemchagua asiwe mzuri wa sura, awe mzuri wa tabia, maana sura na shepo vinapita, ila tabia ndio itakayemwamuru mwanamke adumu kwa muda gani katika ndoa.
Sawa baba, nitajitahidi kipindi natafuta mwanamke wa kuishi naye, nitafute mwanamke mwenye tabia nzuri ili niweze kudumu naye, maana kuoa kuacha, kuoa kuacha naye sio tabia nzuri katika maisha. Sawa baba, basi baadaye.
Sawa mwanangu.
Mbu kwa ile. Umechelewa. Karibu shogangu, tukae hapa tupige umbea wetu.
Haya.
Vipi shogangu? Yule kijana uliokuwa unamwangalia kwenye kiganja chako cha mkono na ukimwangalia unamwona ng'ombe, bado unaendelea kumwangalia au ushapata mwanaume mwingine? Maana siku zinazidi kuisha.
Ila wewe unaniuliza mimi wakati kafara inayofuata ni ya kwako, au mwenzangu umepata mimba ya maajabu?
Yaani shoga yangu, mpaka huu mwezi ukiisha, na unaweza kukuta mtu anatembea anaongea mwenyewe.
Ila mwenzangu, kafara yako nyepesi, kupata tu ujauzito na mwanaume yoyote. Hata hivyo uliniambia unaenda kijiji jirani, au unaona muda bado? Rafiki yangu, mizimu haina utani, kama hujaangalia utapelekwa wewe.
Yaani hapa nimewaza na kuwazua mpaka nimechoka. Sasa hivi natumia ubongo wa nyuma kuwaza, maana wa mbele umechoka.
Kwa hiyo unafanyaje?
Jana kuna mkaka mzuri sana nilikutana naye, lakini anaonekana ana nguvu za ajabu. Nilimwomba mkuu aniongezee nguvu ili niweze kumpata yule kijana, ili niweze kutimiza sadaka yangu.
Fanya hivyo, maana muda umeisha rafiki yangu.
Sawa, tutakutana baadaye MZIMUNI.
Vipi mwanangu? Vipi mama?
Mama, naomba uniletee limao, nahisi kama mdomo wangu uko sawa.
Limao?
Eh.
Mwanangu, hebu inuka kwanza ukae. Inuka kwanza mwanangu. Inuka mama. Inuka uniambie vizuri mwanangu. Oh. Mwanangu. Bula kupa. Bula kupa. Bula kupa. Bula kupa. Bula kupa. Bula kupa. Yaani bula kupa.
Mama vipi, mbona sikuelewi?
Mwanangu. Mwanangu. Hongera sana mwanangu. Kumbe wewe ni jembe langu. Umeniokoa sana.
Kivipi mama? Mbona sikuelewi?
Unielewi?
Ndio mama.
Mwanangu umerukaruka, lakini leo umeumbuka. Una mimba.
Mimi mjamzito mama?
Ndiyo mwanangu.
Sasa umejuaje bila kupima?
Mwanangu, ukubwa dawa.
Kevin ameniweza. Siku moja tu na mimba juu. Kevin ni kiboko, ila nimefurahi kwa kuwa mama amefurahi.
Mwanangu, mwanaume uliyempata ni kidume. Hebu mlete, nitawachinjia hata kuku mwanangu, maana mmeniokoa sana.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi acha mimi nikapumzike.
Sawa mwanangu. Samani mkuu, nimekuja kuuliza. Mbukwa.
Oh, kwa ile.
Samani mkuu, hivi mtu anaweza kutoa sadaka kabla ya muda wake kuwa tayari?
Ndiyo, inawezekana.
Kikubwa ulete taarifa na uwe na uhakika wa kafara.
Samahani mkuu, nilikuwa ninaomba umsimamishe mzee Kibuzi, maana kafara yangu tayari. Kafara yangu ni ujauzito wa mtoto wangu. Nimempima mwanangu nikagundua ana ujauzito, maana ujauzito wake ndo kafara yangu.
Sawa, nimekuelewa. Twende mzimuni.
Mbukwa.
Mbukwa ileni. Nimewaita hapa kwa ajili ya kikao cha dharura. Kafara ya mzee Kibuzi inasimamishwa. Mwanachama mwenzenu Tina ameomba kutoa kafara yeye, mwanaye ni mjamzito, maana kafara yake ni ujauzito wa mwanaye. Tina, nakupa wiki moja ili niletee mimba yenye nyamanyama.
Sawa mkuu.
Mnaweza kwenda.
Juzi ukuwepo mzimuni, ila nilikutetea. Vipi lile swala lako la sadaka lilikuwa gumu au?
Rafiki yangu, hii ni zaidi ya maumivu. Yaani sidhani kama nitatoboa. Yule jamaa kuna wakati anaonekana mtu, kuna wakati anaonekana si mtu, yaani hadi ananichanganya.
Pambana rafiki yangu, mizimu haina utani. Si unamkumbuka rafiki yetu Lucy? Akakosa kafara, akaliwa yeye, na maini ulikula wewe.
Yaani ukichanganya na hayo nayoona mauzauza kichwani mwangu, nazidi kuchanganyikiwa.
Jana kafara ya mzee Kibuzi imesimamishwa. Mama Leiza akaomba atoe yeye, anasema mwanaye Leiza ni mjamzito.
Hey, usiniambie kesho mzimuni kuna sherehe. Ngoja nikajiandae, sijala nyama muda.
Twende mawindoni, tusije furahia kafara za wenzetu, zetu zikawa ngumu.
Sawa, twende mdogo mdogo huku tunapiga stori.
Mbukwa.
Ilene.
Nimeitikia wito wako mkuu.
Mzee Kibuzi.
Ndiyo mkuu.
Wewe ni msaliti.
Hapana mkuu. Kwa nini unasema hivi?
Hicho kiumbe cha ajabu nilichokwambia kinaishi kijijini kwenu, kipo nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu?
Na msipokuwa makini, kijiji chote mtaisha.
Mkuu, mbona mimi nyumbani kwangu niko mimi na mwanangu tu.
Mzee Kibuzi.
Ndio.
Mtoto wako bado yuko mjini. Yule aliyoko nyumbani kwako ni kivuli cha mwanao.
Ni kivuli? Mbona unanichanganya mkuu? Naomba unisaidie.
Nakupa dawa uende ukamwage nyumbani kwako. Kitakachotokea ndio hicho hicho kiumbe cha ajabu. Siwezi kukubali vijana wangu wapate matatizo wakati bado nipo hai. Nitapambana naye.
Vipi shoga yangu? Maana siku mbili hizi sikuelewi. Kila ninapokuona unaongea peke yako. Una shida gani?
Hapa kijijini kuna mtu kaingia wa ajabu bila sisi kujua. Tusipomwambia mkuu, lazima tutajikuta tupo matatizoni. Niamini mimi shoga yangu, yule kijana niliokuwa nategemea anaweza akanipa ujauzito sio mtu wa kawaida.
Ila wewe unakufuru Mungu. Kijana watu ni mzuri tu, wewe unasema sio binadamu. Sema wewe unamuogopa. Kwanza huyo kijana anaishi wapi?
Si nilikuambia, nimemwambia mkuu aniongezee nguvu. Sasa hivi kashaniongezea. Sasa hivi niko fiti, yaani niko ngangari. Yaani wewe shogangu, angalia kule, mtu mwenyewe yule asimu.
Hivi wewe kuna mtu kule au tayari ushaanza kuchanganyikiwa wewe?
Kwa hiyo unamaanisha huyo mtu namuona peke yangu?
Shogangu, hebu acha hizo. Mbona simuoni mtu?
Wewe mwache kusema hivyo.
Na
Kakaribia.
Wewe ushachanganyikiwa wewe.
Kaka mambo. Samani kakangu, achana na huyo kavurugwa. Samani kama nitakuwa nimekukosea.
Bila samani.
Mimi nimetokea kukupenda. Tunaweza tukaanzisha mahusiano.
Mimi sikufa kwa uwezo wa Mungu. Babako aliniua, alinitoa sadaka mzimuni.
Mama, kwani baba ni mchawi?
Ndiyo mwanangu. Chukua mavazi haya uvae. Ukishavaa mavazi haya ndio utajua mabaya na mazuri yote ya mji huu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Wow, asante sana. Nashukuru, imekuwa kama bahati kwangu.
Rasha rafiki yangu, kafara yako ndo imekuchanganya kiasi hicho. Njoo tumalizie stori zetu. Mbona kafara yako nyepesi? Je, ukipewa masharti yangu?
Sawa Rasha, mimi nimekuelewa. Basi tutaonana wakati mwingine.
Sawa Kelvin, tembea salama, nakupenda.
Haya, sawa.
Shoga yangu, mambo yametiki.
Yametiki kivipi wakati ulikuwa unaongea peke yako kama chizi pale?
Ha?
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa umuoni au unanikitia?
Kumbe mkikosa kafara mnaongeaga peke yenu. Kumbe mkikosa kafara mnachanganyikiwa eh?
Kwa hiyo unamaanisha ulikuwa umuoni unanikitia, si ndio?
Wewe ulikuwa unaongea peke yako, hauna lolote.
Tuachane na hayo. Muda mzimuni ushafika.
Twende zetu.
Mbukwa ile.
Mkuu, nimeleta kitoweo mzimuni na mizimu itafurahi.
Tina,
Ndiyo mkuu.
Kwani kafara yako inasemaje?
Kafara yangu inasema ni ujauzito wa mtoto wangu.
Mbona umeniletea mwanao?
Hapana mkuu, sio mwanangu, ni ujauzito wa mtoto wangu.
Sio ujauzito wa mtoto wako, huyo ni mwanao.
Kivipi mkuu? Mbona unanichanganya?
Mwanao alitembea na kakake.
Alitembea na kaka yake? Sasa huyo mkaka anaitwa nani?
Anaitwa Kevi mama.
Basi kesho naomba umlete na mimi nimjue.
Hata hivyo alisema kesho atakuja ili tuongee vizuri.
Anakuja?
Anakuja.
Mlete na mimi nimjue. Mbona wananikoma hapa kijijini?
Rudi nyumbani haraka kabla binti yako hajaamka. Umrudishie ujauzito wake. Mwambie akuonyeshe mtu aliyempa ujauzito. Nakupa siku 2. Wewe ushaleta jibu hapa mzimuni. La sivyo utapotea wewe. Umenielewa Tina?
Ndio mkuu.
Tina?
Ndio mkuu.
Potea. Poteeni.
Odi odi mama Leza. Odi.
Karibu Bareza.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu Mbukwa.
Mbukwa Ilene.
Karibu.
Haya, za asubuhi.
Salama, karibu ukae.
Haya, asante.
Karibu ukae, ngoja na mimi nichukue kiti.
Haya mama.
Haya.
Karibu Bareza.
Asante.
Bareza.
Ndio.
Mbona leo umekuja una furaha sana?
Ni kweli. Leo nina furaha sana mpaka imepitiliza. Unajua umenifurahisha sana kule mzimu.
Kuna nini?
Halafu watu mna siri hamtaki hata kusema.
Siri gani hiyo Baba Reza?
Mama Reza, kwanza nikushukuru. Kitendo cha wewe kutoa ile kafara kule mzimuni nashukuru, maana mimi ilikuwa tayari nimeshachanganyikiwa.
Hata mimi ilikuwa ni ghafla tu. Nimeamka asubuhi nakuta mtoto anatapika. Nilipompima nikagundua ana mimba. Hapo hapo nikakimbia kwa mkuu. Nikaenda kumueleza kwamba mtoto wangu ni mjamzito. Maana mimi kafara yangu ni ujauzito wa mtoto wangu. Maana nikichelewa atajifungua, wakati mimi kafara yangu ni mimba ya mtoto wangu.
Hivi ulivyomuuliza kijana wako mimba hiyo ni ya nani?
Aliniambia kuna kijana mmoja anaitwa Kevin.
Mama Kevin? Hmm? Ah, Mama Reza, Kevin, hivi hapa kijijini kuna kijana yote anaitwa Kevin?
Hata mimi simjui, ila nilimwambia Reza amlete ili na mimi nimfahamu.
Kevin, Kevin.
Baba Reza? Wewe Baba Reza?
Nitarudi baadaye.
Mbona sasa unaondoka bila kuaga? Njoo kwanza tumalize mazungumzo yetu tuyaweke sawa. Kwani hapa kijijini huyu kijana anayeitwa Kevin ni nani? Na ni kwa nini Baba Reza ameondoka bila kuaga? Kevin, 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 Kevin.
Ah, wewe hamna kitu kama hicho. Samani, samani, samani.
Usiogope mwanangu, mimi ni mama yako na kunikimbia huwezi. Njoo ukae hapa nikwambie. Njoo mwanangu.
Mama.
Mimi ndio mama yako.
Mama.
Usiogope mwanangu, na kunikimbia mimi mwanangu hutaweza. Njoo mwanangu ukae hapa nikwambie. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu. Njoo mwanangu ukae hapa nikwambie. Njoo hapa mwanangu. Mwanangu, usiniogope. Mimi ni mama yako. Nimerudi duniani unisaidie kulipa kisasi.
Kisasi?
Ndiyo mwanangu.
Kisasi gani hicho mama?
Mimi sikufa kwa uwezo wa Mungu. Baba yako aliniua, alinitoa sadaka mzimuni.
Mama, kwani baba ni mchawi?
Ndiyo mwanangu. Chukua mavazi haya uvae. Ukishavaa mavazi haya ndio utajua mabaya na mazuri yote ya mji huu. Chukua mwanangu. Usisahau kutekeleza nilokuambia. Mwanangu, wewe ndio utakuwa mkombozi wa kijiji hiki. Baba yako aliniua mimi, alimuua mdogo wako, alimuua kaka yako. Hakikisha unalipa kisasi kijiji kizima, kasoro dada yako.
Mama, kwani mimi nina dada?
Ndiyo, yule mwanamke uliyetembea naye siku ile porini Yule ni dada yako.
Leidha ni dada yangu?